Mwafunga. Mbona mageni leo? Manjo! Manjo! Manjo!
Kama nyama hivi ya kuku.
Manjo yu wapi? Eh? Manjo yu wapi? Hebu fungua ile delo kwanza mpite.
Ramadhani inatakiwa tufunge, tusisemane. Eh? Tufunge Ramadhani zetu ili kwa Mwenyezi Mungu ipate kufanya nini? Kutimia. Asa wewe umbea wote Ramadhani kweli?
Hivi wewe kwa Ramadhani watu haongei shoga yangu au?
Hata kama Ramadhani unajistahi.
Jistahi tena jistahi vipi? Ndio hivi mwenyewe nimevaa, dira langu mwenyewe na mtandao wangu mkubwa huu tunajistahi vipi?
Kwani kujistahi ndio mpaka uvae nguo?
Eh.
Unaambiwa siku za Ramadhani usimseme mtu, funga yako inakuwa inakataliwa.
Mtume subhanallah.
Hebu tuache mambo. Hebu simseme mtu.
Shoga yangu tunajua mwezio tena bibi umepitikiwa. Friji langu haligandishi mimi mwezio. Maana ile Ramadhani kapia iko mbali kumaliza.
Ndio nakwambia hivyo.
Na mimi ndo nikome. Na
Igoda viwa va kukatia.
Anaeka chini basi. Nzogo huyo. Maembe haya. Nimekwambia janzogo.
Oha.
Una hela wewe bwana wewe.
Chachuli.
Eh?
Vipi?
Manjo. Watu wako vipi hawa?
Mimi nakwambia ni vile. Hayo zangu. Huyu sio mgeni. Yaani huyu hii Ramadhani ya pili nipo naye, lakini Ramadhani za huko mwaka 2000 2010.
Kwa vipi?
Manjo,
Unatutia supu
Ndio eh.
Alafu kichachuli.
Wewe kununua supu elfu ngapi wewe?
Tupikieni na wali kwa
20,000.
20,000?
Supu
Jamani, ndio napenda.
Tia supu 20,000 Manjo.
Haya. Manjo jamaa zako. Mtongezesheni bwana.
Manjo. Kesho tukijaliwa. Nitakapokuja haja hawakuta hawakama vi watoto wachangawa. Mie kesho sitakula hapa gengenipo. Kwa sababu haya mambo yataka heshima. Kisha haya mambo yataka stara. Hapana aliyekuwa hajui kama huu mwezi una Ramadhani. Mwezi huu tunaruhusika kwa kila Muislamu na kwa kila aliyefikia balehe na mwenye akili timamu. Basi kanruhusika kufunga siku 30 ama 29. Basi na kupungua moja. Ila uwe na uzuru maalum. Hapo wewe kuruhusika kukaa. Basi na kufunga. Na hivyo utakapomaliza huu mwezi mtukufu basi vile vile atakiwa wewe ile uilipe. Sasa wewe leo kuntuletea watoto wachanga hawa ya kuja waeka hapa na watu wazima. Wende wakake mitaani watu washifu sie. Mimi sijaona hapo Manjo.
Sio kwa Mkorwa. Unajua Mkorwa? Hawa vijana wengine kuna wengine wanalazimishwa kufunga. Wengine wanasema anaumwa.
Hapa na kuumwa. Hawa ni watoto wazururaji na maanisha wale chokora. Unifahamu sijui.
Amekufahamu lakini Nimekufahamu katika wateja wangu mmoja wapo wewe ukisema nikuondoe.
hujanifahamu.
Unaona? Basi ina hakika mimi nitaumia. Unaona? Kwa hiyo sasa nikakuumiza nikaumia kwa nikakukosa mteja wewe.
Hivyo Haya.
kwa kuwasikiliza wao. Kwa sababu wote wamenunua shilingi 2,000, wewe umenunua shilingi 20,000 siku hiyo.
Mimi kwani sianza kula leo hapa naanza zamani, hebu mpiga busu kidogo.
Walonifunga zamani wengi wao siwaoni.
Mwache. Najua upendi sana kula wali. Na chakula chako mimi nakifahamu. Ipo siku Mungu atatujalia tutachafua huu mkeka huu.
Una pa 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 mpaka umu naye atapenda kula. Uongo umu?
Kwani Baba Arafati, maana nifunga ni nini na nini maana kufutari?
Maana ya kufunga ni kutakasa nafsi yako na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Ila kufungua, hata ukipata kikombe cha maji au koko ya tende tu tayari. Na sasa hivi nakuona ulivyobadilika na maswali yako unaniuliza, na kuomba njia uliyoikamata iwe ni fundisho kwa watoto wako na hasa huyu mtoto wa kike. Mimi huyu bila shaka nitakuwa naye karibu, hata kama muda mwingi nitakuwa sipo nyumbani, nipo kwenye mahangaiko, lakini ni mwanamume mwenzangu. Lakini hivyo ulivyo kwa sasa hivi, naomba mpaka mwezi wa Ramadhani, iwe Ramadhani iwe ni funzo kwetu sisi pamoja na hawa watoto wetu inshallah.
Amina.
Ila nakuomba nawe funzo kwa hao wengine waliokuwa nje, uwe na mstari kama huo.
Sawa.
Unajua muda wote sala inaweza kaingia. Kwa hiyo mimi naomba ninawe tu. Kwa hiyo umo leo unataka kula eh? Basi. Ula. Ula.
Shiba. Shiba.
Vipi?
Shiba.
Leo umeshashiba? Haya. Mtile maji anya. Basi umo hata maji utake. Kweli leo nikitoka kusali inshallah nitakuchukulia viazi chips, sawa? Unapenda eh? Ndio maana kupendea hapo tu. Bismillah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna as'aluka al-afiyata fi din wa dunya wal akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa ashabihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Marafati, asante kwa iftari. Ila jitahidi sana kusali tarawih. Najua kwa mwanamke imesuniwa zaidi ndani, sisi wanaume tunasaliwa kule msikitini.
Sawa Baba Arafati.
Kuwa nao bega kwa bega hawa.
Sawa.
Haya, lakini huyu tumtayarishe, nitakapotoka niondoke naye msikitini.
Sawa Baba Arafati.
Haya basi inshallah.
Amesema wetu